Guys, welcome to my channel. In case you are new here, please consider to subscribe, like, share and comment. Tafadhali jamani, kwa yoyote ambaye anaangalia tu bila kusubscribe, please subscribe, bonyeza hayo maandishi mekundu tu hapo, bure kabisa, huishiwi kitu chochote. Sio kusema labda ukibonyeza hayo sijui bando zitakuwa zinapotea tu, au sijui simu yako itafanya vipi, sijui kompyuta yako itakorofisha, sijui nini. Hamna, hakiwezi kutokea kitu chochote. Ili muhimu tu utakuwa uko pamoja na mimi hapa, kila ninachokiweka utapata faida hapo, utapata taarifa, utajifunza vitu mbalimbali ambavyo nakuletea hapa. Tafadhali jamani, tuendelee kusupport channel hii ili tujifunze vitu mbalimbali. Kwa wale wote ambao mko Gulf, mko nchi zozote za Kiarabu, Dubai, Saudia, Bahrain, wapi, popote pale, subscribe hapo ili ujifunze vitu mbalimbali. Kwa yoyote ambaye ana maswali ya Uarabuni kuhusu kazi, kuhusu changamoto zozote zile, usisite, uliza tu hapo chini. Sema mimi nina 1 2 3, una ndugu yako, una nini, chochote unachokijua wewe, maisha ya ughaibuni, matatizo yake, furaha na nini, kila kitu, yani kile kitu unachokijua wewe kipo hapa. Leo nawaletea ile mada ya inayohusu hivi vitu vya mtelemko, yani kutaka haraka haraka kuna hasara zake. Kuna hasara kubwa sana ukitaka mambo ile haraka haraka, unataka upate pesa mbio mbio. Komaa kufanya kazi jamani. So ile oh, manake mimi unajua kufanya kazi, sijui kazi ni ngumu, sijui na nini na nini. Nani alosikia hii changamoto imewakuta wa Tanzania kuhusu hii mambo sijui ya mtandaoni, business ya mtandaoni sijui nini? Kuna ile inaitwa Kayla. Kayla sijui Kayla sijui kama hivi. Hiyo yote ni watu hawataki kufanya kazi. Oh, sijui kuna business ya network sijui nini, network sijui nini na nini mtandaoni humo, sijui utapata pesa, uweke 200,000 upate 400,000, uweke 500,000 upate 1,000,000. Nani kasema kuna pesa ya bure jamani? Ndugu zangu, nani kasema? Ukiona mtu anakupa pesa ya bure ujue kuna jambo, kuna siku atakuliza. Nawapenda jamani, kila siku nimekuwa nikiwaletea habari mbalimbali, na wengine wengi wao ambao wako nchi za Kiarabu mmedanganywa. Ukiingia kwenye hii kampuni ukiweka milioni utapata 2,000,000, ukiweka sijui 500,000 utapata sijui milioni, ukiweka sijui bei gani. Mmetuma pesa zenu kuweka kwenye huo mtandao, mwisho wa siku sasa hivi mtabaki mnalia. Acha kudanganywa, acha kupotoshwa na haya mambo ya business za mtandaoni. Oh, mimi sijui niko kwenye business mtandaoni sijui na nini, naambiwa sijui nitapelekwa Dubai, nitapelekwa sijui wapi, nitapelekwa sijui wapi kibiashara, nitasafiri. Hivi mtu akusafirishe tiketi yake bure tu, akuchukua hapo ende sijui China, uende sijui wapi, sijui nchi gani, sijui wapi, bure tu. Acheni kudanganywa, acheni kudanganyana mambo ya business sijui za mtandaoni. Imekuwa kama vile watu wanacheza kamari tena mtandaoni. Sijui hivi kuna watu wanalia sasa hivi. Amemuita mtu huko mgongoni amuunge sijui, sasa analia atamlipa nini huyo mtu alomuunga, hajui apate wapi. Muwe makini na haya mambo ya biashara za mtandaoni. Epuka utapeli, epuka kudanganywa na haya mambo ya mitandaoni. Kulikuwepo na zamani kuna moja inaitwa nini? QNet. Nayo tulisikia watu wameibiwa sijui na nini na nini. Sasa hivi tumesikia tena nyingine. Kayla, watu washapigwa huko na nini, watu washapigwa pesa nyingi. Fanyeni kazi, acheni kuchagua kazi jamani wa Tanzania. Na watu washaona tayari ukiendekea Tanzania, yani watu unawapata kwa sababu gani? Wanapenda shortcut. Epukeni mambo ya shortcut, fanyeni kazi. Haya mambo ya kudanganywa mitandaoni, sijui kuna 1 2 3. Na hivi tunavyowaletea video kama hivi kuwaelekeza, mnatuona kama wajinga. Kumbe tunawasanua. Sasa na wewe usanuke. Usisahau kusubscribe hapo ili mtu mwingine apate hii taarifa.